Watanzania wanaumia. Mtanzania leo hana sauti ya kusema, amebanwa ati kwa sababu akisema anatekwa, anapotezwa ama anauawa. Hivyo sivyo. Vipi wewe rais unakwenda kuua wananchi wako?
Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo nataka hii clip imwendee Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Wananchi ya Tanzania. Mama Samia Suluhu, ili fujo lote katika nchi sababu ni wewe, na wewe ndo unaweza kutuliza ili joto lote. Wewe ndo unaliwasha na wewe ndo unaweza kutuliza. Vipi unaweza kutuliza ili joto? Wasikize wananchi mahitaji yao, shida zao, nyoyoni mwao wanataka nini, na wewe utekeleze. Ni kama kwa mfano mwajiri ama mfanyikazi ateta na bosi wake. Wewe Mama Samia Suluhu ni mfanyikazi, hao wananchi ni mabosi wako. Sasa wewe unagombana na mabosi wako. Uone ni kitu ambacho kinasikitisha sana Mama Samia. Mama Samia, wewe ndo waweza Tanzania ikatulia na ikawa nchi mzuri sana ikiwa utatumia busara. Lakini kama utatumia akili ya kuambiwa ambiwa hivi na hivi, hii Tanzania haiwezi kutulia maisha na haitatulia maisha. Itakuwa over nchi nyingine. Mama Samia, sikiza wananchi wanavotaka matakwa yao. Kama ni katiba, tengeneza, wape katiba. Tena wewe ndo utakuwa hero, ndo utakuwa rais ambao utapewa pongezi kwa sababu ni rais wa kwanza kutoa katiba mpya ndani ya Tanzania. Kama vile Kenya saa hii watu wanamsifu Kibaki kwa sababu Kibaki ndo alioleta katiba ya 2010, ndio hii ambao wananchi wa Kenya wako nayo. Wewe wape katiba, na kama itafika siku zako za kuondoka utakuwa na manake demokrasia, huwezi kukaa hapo maisha. Hata kama ukiwanyima katiba hutokaa hapo miaka yote, mwisho utaondoka, na kisha ukiondoka utaondoka vibaya. Kwa nini ifike kiwango paka cha wewe kuondoka vibaya? Kwa nini ifike kiwango paka wewe watu wanaanza kukutukana? Kwa nini ifike kiwango watu wanaanza kukuchukia? Mama, usifanye namna hiyo. Mwogope Mwenyezi Mungu. Wape watu haki zao. Ukitoka hapo angalau utoke na heshima. Watanzania wanaumia. Mtanzania leo hana sauti ya kusema, amebanwa ati kwa sababu akisema anatekwa, anapotezwa ama anauawa. Hivyo sivyo. Vipi wewe rais unakwenda kuua wananchi wako? Vipi wewe rais, eh? Wananchi wameuawa na wewe unanyamaza kimya, unaangalia tu. Wananchi wanatekwa. Wajua ukiwabana sana, ukimchukua paka ukimtia ndani ya room, ukafunga milango na dirisha, ukamchapa yule paka, yule paka mwisho atakurukia wewe akutoe macho, akuumize. Ndio hawa wananchi wa Tanzania wamebanwa sana, wameanza kuongea kidogo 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 mpaka mwisho wakaona hapana, this is too much, heri liwalo na liwe. Ndio naona matokeo yake yanatoka namna hii, na bado yatatoka matokeo makubwa sana. Nakusihi Mama Samia Suluhu, rudi nyuma, weka chini, wawape watu katiba na utoke hapo vizuri, na watu wapate haki zao. Asante sana, ni follow na unilike.
Je, una maoni gani baada ya kumsikiliza Sheikh wetu? Na wasikilize kwenye comments, na comments 50 za mwanzo nita reply zote. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuiona channel hii. Asante na tukutane kwenye video ijayo.
Je, mwenzangu, umejifunza nini?